Adhuhuri ya leo naenda kunena neno la Mungu, nikwambia ya kwamba usiogope, fear not, fear not, our God is alive. Usiogope, Mungu wetu yu hai na Mungu wetu anatenda hata leo. Hata na leo atakutendea. Neno ambalo nataka kufunza siku ya leo limetoka kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14 from verse 10 to 14, na nina imani utabarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri walikuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamulilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tuliokuambia uko Misri, ndio neno hili ndio tulikuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnawaona leo, hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wacha tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Ninakuomba likawe la baraka kwa kila mmoja ambaye anasikiliza, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tuseme amen. Maandiko inasema ya kwamba Musa amefikisha wana wa Israeli jangwani. Kumbuka ya kwamba walikuwa kwa mateso ya Misri, kwa kiongozi alikuwa anaitwa Farao, na Mungu akasikia maombi yao na akawatoa Misri. Wakiwa katika safari yao ya kuelekea mahali Mungu alikuwa amewaahidi, maandiko inasema ya kwamba Farao alipoachwa aligeuza mawazo yake, akafikiria kuwafuata, na akafuata wana wa Israeli, na ukweli alikuwa karibu kuwafikia. Maandiko inasema ya kwamba alipowakaribia wana wa Israeli, waliinua macho yao na wakatazama kabisa wako nyuma yao, yani wamewakaribia. Na maandiko inasema ya kwamba hawa wapendwa wakamulilia Mungu, na wakaanza kuwa na sababu nyingi za kumuuliza Musa, mbona ulitutoa huko? Si afadhali huko kulikuwa na makaburi? Si heri tungeendelea kukaa pale? Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wakiangalia nyuma, wanaona Farao anawafuata, wakiangalia mbele kulikuwa na bahari ya kuvuka. Sasa mahali pale walikuwa wanakosa tumaini, wakiona ya kwamba ni afadhali tungekaa Misri kuliko kukufia jangwani. Kama mwanadamu atafikiria namna hiyo, kama mwanadamu ataanza kuzungumza namna hiyo. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba usiogope. Ni kwa sababu gani? Uoga kuingia katika maisha yako, kutoamini kunaondoka. Ile imani unakuwa nayo inaanza kufifia na kutoroka. Unaachwa ama unaanza kukua, unalalamika, unanungunika, hauna kuamini tena kwa sababu ya uoga. Uoga ni roho itokao kwa shetani. Na mchana wa leo nataka kukuambia wewe ambao uko katika uoga wa aina yote, jua ya kwamba hii ni silaha ya shetani ya kukufanya usifike mahali unaenda, ama usipokee chenye Mungu amesema ataachilia kwako, ama ukakwame mahali ulipo. Ni kwa sababu uoga utakufunga mahali ambapo utaweza kusonga na mbele tena. Hawa wana wa Israeli wakiangalia Farao walikuwa wanaona kukufa, walikuwa wanaona kuangamia, walikuwa wanaona maisha yao imefika mwisho. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanaona wako vitani ambavyo hawataweza Peke yao. Lakini nataka kukuambia ya kwamba ukiwa katika hali kama ya wana wa Israeli, ni nafasi ambayo unafaa kukumbuka unampatia Mungu na unajiachilia kwa Mungu, kwa sababu kuna hali isipokuwa Mungu akusaidie hautaweza kwa uwezo wako, kwa fikra zako, kwa pesa zako na kwa vitu vyako. Ukifika mahali kama hii ya wana wa Israeli, ile wangelifanya tu si kunungunika peke yake, wangeiachia Mungu, wamwambie Bwana, wewe ambao ulitutoa kwa mikono ya Farao, tuna imani ya kwamba utatutoa hata kwa vita kama hii. Kwa hivyo wacha nikwambie, uoga ni silaha ambayo shetani anatumia. Usisonge katika maisha yako, usiendelee katika maisha yako. Anataka kukufunga ukae pale unanungunika, ukae pale unalalamika, ukae pale na usisonge, kwa sababu uoga unakuonyesha kuangamia, uoga unakuonyesha kukufa, uoga unakuonyesha hauwezi. Uoga unakuja na mambo mengi sana, inakuletea wasiwasi, inakuletea kughadhabika katika moyo, inakuletea hata hasira, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa. Ndio maana wanauliza Musa, si afadhali tungekaa Misri mahali tulikuwa tunateswa kuliko tukuje kukufia jangwani? Hawakukumbuka kwamba Mungu aliyewatoa kwa Misri, kwa wana wa Misri, kwa mateso, akona uwezo wa kufanya muujiza mwingine. Waliangalia macho yao tu, iliangalia mahali ambapo wanaona kama wanaangamia. Wanaona jangwani ndio ulituleta tuje kuangamia, kwani hakukuwa na makaburi huko Musa? Wacha nikwambie mpendwa, wakati ambao uoga unakuingia, vitu vingi vinatendeka katika mawazo yako, katika moyo wako, katika usemi wako. Na ndio maana shetani hutumia silaha hii kuangamisha maisha ya wengine, ili isiendelee, ili wasisonge na mbele, wakae mahali pale. Wimbo ni kuona makosa, wimbo ni kutoa makosa, wimbo ni kuona ya kwamba hawawezi. Wakianza kuzungumza, wanazungumza mambo ambayo hailetei mtu matumaini, wanazungumza mambo ambayo haiwezi onyesha mtu njia. Mchana wa leo nataka kukuambia ya kwamba silaha hii inayoitwa uoga, nina imani kwangu siku ya leo na kwa Mungu ya kwamba ukishasikia neno kama hili, tafuta vile utashinda hii silaha shetani anatumia ya uoga, kwa sababu uoga ni kitu ambayo inaonekana kana kwamba iko lakini hakuna, na unaanza tu kuogopa. Hawa wapendwa walipoona Farao, wakaona majeshi ya Farao, wakaona vifaa vya Farao, hawakukumbuka Mungu ni yule yule aliyewatoa katika utumwa, na akona uwezo wa kuwavukisha hata hiyo bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nataka ujue ya kwamba ni lazima ushinde hii roho inayoitwa uoga. Paulo alikiandikia Timotheo, kitabu cha Timotheo wa kwanza, kifungu ile ya kwanza na mstari ule wa 7, anamwambia ya kwamba hatukupokea roho ya uoga. Hatukupokea roho ya uoga. Tulipokea Mungu hakutupea roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hatukupokea, Mungu hakutupatia roho ya uoga. Uoga ni roho ya shetani. Uoga ni silaha shetani huwa anatumia ili ya kwamba ukaweze kuwa mfungwa wake, akutumie kwa njia ile anataka kukutumia ya kukuangamiza. Lakini nataka kukuambia ya kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba Mungu hakutupatia roho ya uoga. Mungu kama apeani roho ya uoga, basi ni shetani upeana roho ya uoga. Na ndio maana mchana wa leo nimekuja kukuambia kwa vyovyote vile mpendwa, shinda roho ya uoga katika jina la Yesu Kristo. Tumepewa roho ya ujasiri, tulipewa roho ya nguvu, tulipewa roho ya upendo, tulipewa roho ya moyo wa kiasi. Kwa hivyo ni lazima ujue ya kwamba roho ambaye anakuingia, ukijaribu kufanya kitu unasikia uoga. Ukijaribu kuanzisha kitu, mawazo inakwambia na je, ukishindwa, Amua kuchukua nafasi ufanye jambo, uoga unakuja ndani yako na unaachana nayo, ili kwamba uishi kuwa maskini, ili kwamba uishi kukuwa mfungwa wa shetani, na ni silaha ya uoga anayeitumia. Leo nimekuja kwa mitambo hii nikuambie ya kwamba shetani ni muongo, ni baba wa waongo, anaachilia uoga, lakini leo utaushinda katika jina la Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Uoga sio sehemu yako, uoga sio sehemu yako. Mungu si Mungu wa uoga, Mungu wetu ni Mungu wa ujasiri. Ndio maana anatupea roho ya ujasiri tukaweze kumshinda shetani. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo nimekuja kukuambia katika mitambo hii, ukisikia uko na uoga, acha kunung'unika, acha kulalamika, acha kutoa makosa. Anza kumwambia Bwana, ondoa hii roho ya uoga, niondolee roho ya uoga, nisaidie Mungu, niwezeshe kuishinda, ili ukapate kuishinda na ukapate kuinuka. Wengine wanaingiwa na roho na uoga kwa sababu kuna ripoti unasikia, kwa sababu kuna kitu imezungumzwa, kwa sababu kuna jambo limetendeka kwa jamii, ama kuna jambo limewahi kukutendekea. Kwa hivyo unaona ukijaribu tena unaweza kukosa kufaulu. Kwa hivyo anakufunga na roho ya uoga. Lakini leo nimekuja kukuambia ya kwamba leo Mungu anakufungua kutokana na hiyo roho ya uoga katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa mfungwa wa uoga hautaendelea katika maisha haya. Ukiwa umefungwa na uoga hautasonga mbele na maisha yako. Na Mungu anakuazia mema. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukutendea mema. Wakati kama huu tunaenda kupokea watoto wetu ambao watakaa kama miezi 2. Wengine wetu wameanza kusikia uoga, hati mtoto atakula nini, mtoto ataenda wapi, mtoto atafanya nini. Na wengine wameanza kupanga vile watahamisha watoto kwa sababu wana uoga ya kwamba hakutakuwa na chakula. Pendo, acha nikwambie, Mungu ambaye ametoseresha fees anaweza kukupatia chakula katika jina la Yesu. Sisemi usiwaachilie, lakini nataka kusema hivi, kama ni roho ya uoga, usiachilie roho ikutawale ya uoga. Acha Mungu akutawale na utauona uaminifu wa Bwana, utauona wema wa Bwana. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba kama una mahali umefungulia shetani akakuingiza roho ya uoga, ninakuombea leo huo mlango ufunge kwa damu ya Yesu Kristo. Uanze kujiona wewe ni mkuu, uanze kujiona wewe unaweza, uanze kuona wewe ukifanikiwa, uanze kuona wewe sio maskini, uanze kuona wewe hauko chini uko juu, uanze kuona wewe unafanikiwa katika mambo yote. Kwa hivyo mchana wa leo, kama unahisi uoga ndani yako, hiyo ndio tunaikemea katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu akuweke huru na ukaweze kuendelea na maisha yako. Uoga ulipoingia wana wa Israeli walianza kukumbuka Misri tena. Imagine ile Misri walikuwa wanalia Mungu aweze kuwaondoa. Walianza kufikiria, si heri tungekaa huko, huko tungekula vitu, huko tungekaa vizuri. Wakaanza kufikiria, na ni roho ya uoga inawaelekeza waanze kuona Mungu hawezi, waanze kuona kana kwamba Mungu amewaachilia. Lakini hakuna wakati Mungu atakuachilia, hakuna wakati Mungu atakaa kana kwamba aoni kile unapitia. Mungu anaona kile unapitia, Mungu anajua uko wapi, Mungu anakujua na jina lako, Mungu anayajua mahitaji yako yote. Na ndio maana mtunza Zaburi akasema hivi, Psalms 27 and verse 1. Maandiko inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muofu nani? Mtunza Zaburi alikuwa anajua Mungu ni ngome, Mungu ni wokovu, Mungu ni kila kitu ninahitaji. Kwa hivyo hata wana wa Israeli walifaa kujua ya kwamba Mungu yule aliwatoa Misri ako na uwezo wa Kuwavukisha ile bahari. Ako na uwezo wa kuangamiza maadui yao. Ako na uwezo wa kuwakomboa mikononi ya wale maadui katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu ni nuru yetu na wokovu wetu. Tusiogope hata kama shetani atasema namna gani, hata mahali ikienda namna gani, hata ukipokea ripoti ya aina gani. Nimekuja kukuhimiza ya kwamba usiogope, simama wima, jua ya kwamba Mungu anaweza, jua ya kwamba Mungu anakutendea. Tambua uwezo wa Mungu, tambua kile Mungu amekufanyia hata kama ni kidogo hapo awali. Uanze kufocus ya kwamba Mungu anaweza kunitoa katika hiyo hali. Au tazama, Mungu ako pamoja na wewe. Mungu anaweza kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu wetu huwa ni mwaminifu. Vile aliweza kuwakomboa kutoka kwa mikono ya Farao, anaweza kuwakomboa hata katika vita ambavyo walikuwa navyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kukuambia ya kwamba uoga ni silaha shetani anatumia, lakini tutaishinda kwa damu ya Yesu Kristo. Tutaishinda kwa kukiri kwa kinywa chetu. Tutaishinda saa ile tunajua maandiko vile inavyotuambia kila wakati na kila saa. Maandiko inatuambia tusiogope, fear not, usiogope, usiogope chochote, tembea ukiwa mjasiri. Tunapokea roho ya ujasiri, roho wa Mungu, roho wa kiasi, roho wa nguvu, roho wa upendo. Kwa hivyo hatutaogopa, tutaendelea kumwamini Bwana. Hata kama unasikia uko mnyonge, anza kuamini ya kwamba huo unyonge hautafanya hautaishi daima. Anza kuona ya kwamba Mungu akikutoa katika huo udhaifu, katika huo unyonge. Usiogope kwa sababu leo hauna nguvu. Usiogope kwa sababu kuna kitu umeambiwa ambayo kwa macho yako na mafikira yako inakwambia huo ndio mwisho wako. Hapana, Mungu amekupangia mema. Mungu anakuazia mema. Mungu anaweza kukutoa. Kwa hivyo wana wa Israeli wakaanza kusema ya kwamba yaani hakukuwa na makaburi kwenye tulitoka. Hakukuwa na vitu vizuri kwenye tulitoka. Tulikwambia Musa, wakaanza hata kumkumbusha, si tulikuwa tunakwambia. Hata leo kuna watu wanakuambia ndio ingia katika hiyo hali, si tulikuwa tunakwambia. Lakini mchana wa leo nataka uinue macho yako mbinguni, mahali msaada wako unatoka. Huenda ikawa uko katika hii hali ya wana wa Israeli, ya kwamba kuna Farao anawafukuza na kuna bahari ambayo iko wakiingia katika nguvu zao watazama, wakikaa mahali hapo adui atawaangamiza. Kama uko katika hali kama hiyo, nataka kukuambia Mungu ako na wewe mahali pale. Usivunjike moyo, usikate tamaa, simama wima. Mungu anakuja kukukomboa. Mungu anakuja kukuweka huru. Mungu anakuja kukutendea jambo. Mungu anakuja kufungua njia mahali haipo. Mungu anakuja kutenda muujiza ili jina lake likapate kutukuzwa. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Yaani wanakumbuka mahali walitoka, wanakumbuka mateso yalikuwa huko na wanatamani tena kwenda kule. Ni kama vile wengine wetu kuna mahali Mungu amekuweka, lakini huoni uzuri wa Mungu, unaanza kuona na kufikiria kule ulikuwa ndio kulikuwa mzuri zaidi. Mchana wa leo nataka nikwambie, hapo Mungu amekuweka ndio pahali pazuri sana kuliko mahali ulitoka. Ni kwa sababu mbele huko kuna mazuri, mbele huko kuna maajabu, mbele huko kuna kutosereshwa, mbele huko kuna mambo makuu Mungu ambaye amekuandalia. Wana wa Israeli wakiwa mahali pale wakakuwa na sababu nyingi sana, na wakasema, neno hili silo tuliokuambia huko Misri.
Hata wakiwa Misri walikuwa wanaambia Musa hivyo, tuache tuwatumikie wa Misri. Wakawa wanatamani kuendelea katika kutumikia maadui zao, kutumikia Farao. Lakini Mungu alikuwa anawazia mema, anawazia vile atawakomboa, vile wataingia katika nchi inayotiririka maziwa, nchi ambayo imejawa na asali. Mungu alikuwa na mpango kama huo, lakini katika mawazo yao walikuwa wanaona afadhali kukaa pale Misri. Mchana wa leo, katika hali ambayo uko na unapitia, hata kama ni ngumu, Mungu anakuwazia mazuri. Mungu anataka kukuvusha, Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kukutendea mema kwa utukufu wa jina lake. Maneno haya yakaendelea kuzungumzwa, lakini Mungu akamsaidia Musa. Musa akainuka. Musa sasa akaanza kuwa mhubiri na akawaambia, msiogope, simameni tu, mkiona mtauona wokovu wa Bwana. Musa akaanza kuwahubiria, akaanza kuwaambia ya kwamba msiogope, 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 msiogope. Mambo ambayo tunapitia saa hii, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza kutuokoa, Mungu wetu anaweza kututoa katika aibu hii. Akawaambia simameni tu, simameni wima. Kusema maneno haya simameni ni kuambia ya kwamba jitieni nguvu katika Bwana. Aminini huyu Mungu, aminini uwezo wa Mungu, amini kile Mungu anaweza. Weka imani yako ndani ya Mungu, imani yako isitingizike. Kuna jambo Mungu anataka kutenda. Wakati mwingine saa ile tunaingia katika hali ngumu, wakati ule tumefika mwisho, huo ndio mwanzo wa Mungu. Hawa wapendwa walikuwa wamefika mwisho, wakiangalia nyuma wanaona Farao, wakiangalia mbele wanaona bahari. Lakini nataka kukuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu akawaambia msiogope. Ndiyo ni kusema ya kwamba Mungu wetu hajashindwa, Mungu wetu hajachelewa, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anakuja. Akawaambia simameni wima, stand firm, simama wima. Hata wewe usitingizike, hali zile unapitia unajua zaidi. Usiogope, usimuogope shetani, usiogope hiyo report, usiogope kile umeambiwa. Pengine umesikia kwa masikio, pengine ni mtu ametumwa, pengine ni barua umepokea, pengine ni jamii iko, pengine ni biashara iko. Leo niko katika mitambo hii nikwambia habari njema, ni kwamba siku ya leo usiogope, simama wima. Weka imani yako katika Bwana, mtumainie huyu Mungu aliye na uwezo, aliye na nguvu, ambaye anaweza kutenda yale ambayo hakuna mwanadamu angeweza kutenda. Kwa hivyo Musa akawaambia simameni, aminini Mungu. Hata wewe uwe ni mzee, uwe ni kijana, muamini Mungu. Hiyo hali haitakuangamiza, hiyo hali haitakusukuma, hiyo hali hata kama iko ni kwa muda tu, itakuja kukwisha, mambo itakuja kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Na akawaambia aje, mtauona wokovu wa Bwana. Hii inamaanisha namna gani? Mtaona vile Mungu atamkomboa, mtaona vile Mungu atapiga maadui, mtaona vile Mungu atamsaidia, mtaona vile Mungu atatenda miujiza. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mwokozi, Mungu wetu ni mkombozi, Mungu wetu utoseresha, Mungu wetu utenda, Mungu wetu ana mipango ya kipekee kwa ajili ya maisha yetu. Akawaambia ya kwamba msiogope, usiogope. Hata wewe ninakwambia mchana wa leo usiogope. Mungu anakuja kukukomboa kutokana na hiyo hali. Mungu anakuja kukuponya kutokana na hayo magonjwa. Mungu anakuja kubadilisha hiyo laana ikuwe baraka. Mungu anakuja kukutendea mambo makubwa. Hawa wapendwa walikuwa wanaona kama wakikimbia wataangamia baharini, lakini Mungu alikuwa amepanga ni maadui zao wataangamia wakiona hivi.
Hata hivyo mchana wa leo usiogope. Mungu wetu anakuja na ukombozi. Mungu anakuja kukukomboa. Mungu anakuja kukutia nguvu. Mungu anakuja kukuinua. Mungu anakuja kufungua njia mahali haipo. Saa ingine unafikiria mpaka umefika mwisho. Kuna mambo imekusukuma mpaka unafika mwisho. Ni saa ile watu husema saa ingine, mimi sijui mbele, sioni mbele, sioni nyuma. Hapo ndio Mungu wako. Hapo ndio Mungu anataka kujitukuza. Mruhusu tu, mpatie nafasi, kama vile Musa alivyowaambia, simameni wana wa Israeli, simameni na mtauona wokovu wa Bwana. Hivyo ndivyo nitakwambia mchana wa leo. Hiyo hali inayokusukuma, hayo mambo inayokusumbua, mambo ambayo ikienda hivi vile ambao haukutarajia, hiyo shinda ikiwa kama ni mlima, nimekuja kukuhimiza mchana wa leo, nimekuja kukutia moyo mchana wa leo, nikwambie simama wima. Mungu anakuja kukukomboa, Mungu anakuja kukutendea, Mungu anakuja kuleta furaha na faraja, Mungu anakuja kukutia nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kimepotea, Mungu anakuja kukirudisha kwa utukufu wa jina lake. Na alipotendea hawa wapendwa haya maneno, alipowakomboa, utukufu wote uliweza kumrudia. Akawaambia, simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana atakavyomfanyia siku ya leo. Na nataka kukuambia ya kwamba Mungu anaweza kukufanyia hata kama ni leo. Hajachelewa, hakuchelewa kwa wana wa Israeli, hakungojea waibike, hakungojea jina lake lidhihakiwe, hakungojea jina lake lipakwe matope, hakungojea jina lake lidunishwe. Alisimama na akajitetea. Na kuna wakati mwingi Mungu hapendi jina lake liweze kudhihakiwa. Mambo saa ingine anayotenda ni kwa sababu hataki jina lake lidunishwe, hataki nguvu zake zikaweze kudunishwa, hataki uwepo wake uweze kudunishwa ama kudhihakiwa. Alisimama na akaweza kupigana. Hata na wewe atakupigania. Hakuna jambo ngumu kwa Bwana, hakuna lile asiloliweza. Anaweza kukutendea zaidi ya vile mwanadamu anaweza kukutendea. Anaweza kukufanyia mambo mahali ambapo unaona ni kama kwamba umekwama ama imefika mwisho. Mpendwa, mchana wa leo, neno hili ni lako na ni langu katika jina la Yesu Kristu. Na akawaambia hivi leo mutaona yale Mungu anakuja kutenda. Naamini ya kwamba siku ya leo hata wewe uondoe uoga kama Musa aliondoa uoga na akaanza kusimama na kuzungumza kama mtumishi wa Bwana. Akasema ya kwamba hakuna kitu ambacho tutaogopa tena, hatuogopi bahari na hatuogopi jeshi la Farao. Alisema Mungu wetu ataweza kutuokoa, ataweza kutukomboa. Akawa na imani na akainua imani yake kwa Bwana, akaanza kuona katika ulimwengu wa kiroho mambo ikitendeka. Na hata wewe mchana wa leo, fungua macho yako ya ndani, fungua macho yako ya kiroho, uanze kuona mambo ikitendeka na uanze kuzungumza chenye unatamani kuwa nacho, chenye unatamani Mungu akutendee. Akasimama na akawaambia, siku ya leo mambo haya mtayaona, siku ya leo wokovu huu mtauona, siku ya leo ukombozi huu mtauona, siku ya leo mtaona maadui zetu wakiaibika na wakiangamia mbele ya macho yetu. Mungu naye ni Mungu wa kipekee, Mungu naye ni Mungu wa ajabu. Ukiweka tumaini lako kwake, atakuja kukutendea. Ukimuinua, ukimwambia ni mkombozi, anakuja kukukomboa. Ukimwambia yeye unatoseresha, anatetea jina lake na utukufu wote unamrudia. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba Bwana akawaambia ya kwamba kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Maneno ya kipekee, maneno special, maneno ya nguvu, maneno ya imani, maneno ambayo iko na nguvu. Imagine anawaambia hawa maadui wote mnaona kama wanakuja kutumaliza, leo Mungu anawashughulikia na mtawahi waona tena. Imagine anawaambia hivyo. Hakuwa anajua jinsi Mungu anatenda, hata yeye alikuwa anangojea Mungu tu akizungumza mambo kwa imani.
Akawaambia hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawahi waona tena. Na ninataka kukuambia, inua imani yako katika Bwana, inua tumaini lako katika Bwana. Angalia nguvu za Mungu zile zinaweza kukutoa na kukuinua kutoka kwa huo ufungwa, kutoka kwa huo uoga, kutoka kwa hayo mambo, katika jina la Yesu Kristo. Ukapate kuzungumza hata na mimi mambo ambayo ninapitia, Mungu anayaondoa kwangu na sitawahi yaona tena kwangu na kwa kizazi changu sitawahi yaona tena. Umaskini ninaouona sitauona tena kwa maisha yangu na sitauona tena katika maisha ya watoto wangu. Ile mambo inakusukuma ambao unasikia inakupeleka kona kama wale wana wa Israeli, hata wewe ni jukumu lako kuzungumza kama vile Musa alivyozungumza, na akawaambia ya kwamba hawa wa Misri wanataka kutuua, wanataka kutuangamiza, wametufuata, pengine waturudishe. Maandiko ikasema ya kwamba hamtawaona tena, na si tena tu, akasema milele hamtawaona tena. Na kweli ilifanyika hivyo mpaka leo. Wale ambao walikuwa wanawaangamiza hawakuwaona tena, hawakuwaona tena, hawakuwasikia tena. Maandiko inaendelea kutuhimiza na kutuambia vile Mungu alivyofanya, naye Bwana atawapigania ninyi. Ni Musa anasema Mungu atawapigania, Mungu atawapigania. The Lord shall fight for you and you shall hold your peace. Yaani Mungu atawapigania na utawahi nyamaza ama utakuwa na amani. Mpendwa, nataka kukuambia vita ambavyo ulivyo navyo, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kifedha, iwe ni wa kiroho, iwe ni mambo ambayo unapitia, nataka kukuambia hivi, Mungu anakupigania. Mungu ni Mungu wa vita. Ukimuhusisha anakupigania. Ni shinda iko kwa wewe ambao unataka kujipigania wewe mwenyewe. Wana wa Israeli wangejipigania wao wenyewe hawangeweza. Wangesema wacha tupigane tuone hawa kina Farao ni kina nani, wangeaibika. Lakini walisimama wakasema tunataka kuona wokovu wa Bwana, na Mungu akakuja kuwapigania. Pendwa, kwa vita ambavyo unapigana, mpatie Mungu vita, mpatie Mungu hiyo shida, mpatie Mungu hayo matatizo, mpatie Mungu huo uoga, mpatie Mungu hiyo matatizo na shida ambazo uko nazo. Achia Mungu, mwambie Bwana, wewe ndio unajua kupigana. Mungu hujua kupigana na staili nyingi. Mungu anajua kupigana na staili ya kila aina, anajua vile anashughulikia maadui. Kwa hivyo Mungu wetu mchana wa leo nitakuhimiza nikuambie ya kwamba achia Mungu vita vyako, achia Mungu vita vya kijamii, achia Mungu vita ambavyo maadui wameinuka kinyume na wewe, achia Mungu vita. Biblia inasema ya kwamba Mungu atawapigania, Mungu atawapigania. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anapigana vita. Mungu ni Mungu wa vita. Inua imani yako tu na utaona akikupigania. Inua imani yako tu na utauona uaminifu wa Bwana. Kwa hivyo Musa akawaambia ya kwamba Mungu wetu atatupigania, Mungu wetu atakuja, Mungu wetu anatenda. Na akawaambia nanyi mtanyamaza kimya, akawaambia mtakuwa na amani. Mungu anakuja kukupigania mpendwa. Sijui ni vita vya aina gani wewe umeingia. Sijui kuna vita vya kuletewa, kuna vita vya kujiletea na kuna vita vya kukuta. Vita ni za aina nyingi. Kuna zile unaletewa, kuna zile unawekelewa, kuna zile umetafuta hata wewe, kuna zile ulikuta. Kwa hivyo vita ambayo akuletei amani katika maisha yako, muachie Mungu. Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu ni mwaminifu. Usiogope mchana wa leo. Nimekuja kukuambia ya kwamba usiogope. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu atakuja na hatachelewa. Usiogope dada, usiogope ndugu, ya kwamba utasomesha watoto jinsi gani. Mungu atakuja na wakati unaofaa huyo mtoto atasoma. Nitafanya namna gani nifanikiwe? Muachie Mungu hizo vita, atakuja kukuonyesha njia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Saburi, nikimalizia Saburi 23 na mstari wa 4, maandiko inasema, naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mtumishi wa Bwana akiandika Saburi anasema ya kwamba hata ninapopitia, hata ninapokaa katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Hata wewe hiyo shinda usiogope, hayo mambo usiogope. Simama na useme Mungu wangu ananipigania katika jina la Yesu Kristo, na Mungu utamuona akikupigania. Na anasema kwa maana wewe u pamoja na mimi. Mungu yu pamoja na wewe usiku mchana, Mungu yu pamoja nawe. Hata mahali unapofanya kazi, Mungu yu pamoja na wewe. Inua imani yako, funguka macho yako, jua ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Hata ukiwa peke yako kwa barabara, hata ukiwa peke yako pahali, jua ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe, na usiogope mabaya, usiogope. Ukionyesha shetani unaogopa, anakuja kukuvamia. Ukimuonyesha wewe ni muoga, anaachilia silaha ya uoga ndani yako. Mchana wa leo nimekwambia hiyo uoga mahali inaingilia, ziba hiyo katika jina la Yesu Kristo, na utauona wema wa Bwana, utauona uaminifu wa Bwana, utayaona matendo ya Bwana, utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikubariki, utaona jinsi Mungu alivyo mwema kwako, utaona jinsi Mungu alivyo wa kipekee. Kazi ambayo ameianzisha, maandiko inasema ya kwamba ataikamilisha. Vita ambavyo ameanzisha ama ameanza kukupigania, atapigana mpaka mwisho. Na ndio maana Yesu akienda mbinguni akawaambia wanafunzi wake, Matthew chapter 28 verse 19 to 20, maandiko inasema hivi: basi enendeni mukawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha wayashike yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako pamoja nawe akulinde. Mungu ako pamoja nawe akuongoze. Mungu ako pamoja nawe apigane vita zako. Mungu ako pamoja na wewe akukomboe. Mungu ako pamoja nawe akutendee. Mungu ako pamoja na wewe ili ya kwamba akaweze kukuokoa, akaweze kukulinda kutokana na maovu ya kila aina. Kwa hivyo mchana wa leo neno ni moja tu, usiogope. Mungu yu pamoja na wewe. Anasema nipo pamoja nanyi siku zote na hata ukamilifu wa dahari. Mungu ako pamoja na wewe, na ni siku zote, ni kila pahali, ni kila wakati, ni kila dakika, ni kila sekunde. Mungu ako pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuko na ahadi katika kitabu cha Bwana, katika maisha yetu, ya kwamba tuko na Mungu kila wakati, tuko na uwepo wa Bwana kila wakati. Mpendwa, usiogope. Mpendwa, kuwa mjasiri. Mpendwa, mpende Bwana. Weka tumaini lako kwa Bwana, weka imani yako kwa Mungu, usiogope. Ukisikia unaogopa, kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Naomba tukaweze kuomba kabla hatujasoma jumbe zile tumepokea na tutabarikiwa. Wacha tuombe. Baba uliye hai, twakuja kwako kwa jina la Yesu. Asante kwa nafasi umetupea. Tumefundisha watu wako kwamba Bwana wasiogope. Neno kila siku kila wakati linatuambia ya kwamba tusiogope, na leo nimewafunza wasiogope katika jina la Yesu. Na sasa hivi sasa Mungu, nasimama kinyume na roho ya uoga.
Wamesetwa, wamegandamizwa, wamefinyiliwa na roho ya uoga, hawawezi fanya chochote, hawawezi toka nje kufanya kitu, hawawezi fikiria kuanza maisha yao upya katika jina la Yesu. Hiyo ni roho ya shetani, na leo twaikemea katika jina la Yesu Kristo. Naweka watu wako huru, hata wale wamepokea ripoti mbaya, hata wale wamesikia maneno ya kuwavunja moyo na wakaingiwa na uoga katika mioyo yao. Nakemea hiyo roho ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo, kila shetani inayogandamiza watu mawazo na mioyo yao na maisha yao, siku ya leo naikemea katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Bwana, ninaomba ya kwamba watu wako wakajawe na roho ya ujasiri, roho wa Mungu wa nguvu, roho wa kiasi, roho wa upendo, roho ambayo atawaonyesha kusimama katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, vile ulitendea wana wa Israeli, hata watu wako utawatendea. Wale wote wamesikia hili neno Bwana na wakaamini, hiyo roho imeondoka. Utawatendea, utawaponya, utawainua, utawatenda makuu, utawafariji, utawatendea mema Bwana. Njia zao zitafunguka kwa utukufu wa jina lako. Na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo, nikiwaombea baraka za Mungu zikawe juu ya maisha yao leo na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen, kwa sababu roho ya uoga imeshindwa katika jina la Yesu Kristo.